Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko kwa viongozi tulionao ndani ya Mombasa, hususan wa chama cha ODM. Wamekuja hapa pwani kusherehekea miaka 20 toka ODM izalishwe ama ianzishwe, lakini kwa mpwani hakuna manufaa yoyote kwa chama cha ODM, bali wapwani wanatezewa shere na chama cha ODM, kwa sababu kweli siku zote Raila anaingia kwa serikali na hakuna jambo lolote analosukuma mpwani afaidike nalo, hamna. Lakini leo tunakuta viongozi wa pwani wanasherekea chama cha ODM, sijui sisi hatutoke kwa serikali. Mtoke kwa serikali, mmewafanya nini watu wenu? Watu wenu maskini. Umepata uwaziri Hassan Joho, wewe usema utoke kwa serikali, umfanya nini? Ungwa gavana umfanya nini watu wako? Hakuna, bali kiwanja unkiacha gofu Mombasa Municipal Stadium, wala husukumi kwa huyo huyo Ruto wako. Wewe unasema wewe ni serikali, atutengezee Mombasa Municipal Stadium. Lakini fikra hizi wewe watu wako kuwalaza, yani ni mtu mkanyage umtawale. Haiendi hivyo bosi. Pili, kwa gavana wa Mombasa, kwamba gavana ulituambia ndugu yetu Babangida atakuwa waziri wa blue economy na ndugu yetu Wepukhulu atakuwa kwa nini? Waziri wa michezo. Vipi mpaka leo hawajaapishwa hawa? Ama ulikuwa tucheza shere mheshimiwa gavana? Ama ulikuwa ni PR hizi ambazo bado kunazo mambo ya PR mheshimiwa gavana? Kwa hiyo gavana, kama huna haja na ndugu yetu Ibrahim Babangida na Wepukhulu kwa mawaziri, tuambie tu hawa hawataapishwa. Sio kila mmoja Profesa Babangida bado hajaapishwa bosi. Mpaka kesho hajaapishwa. Kwa hivyo mheshimiwa gavana, leo kama wanatu unawaeka solemba, hutaki wawe mawaziri, sisi pia tutapiga mbiu kwamba mheshimiwa gavana aende one term. Mheshimiwa gavana, usipomwapisha Babangida utaenda one term. Hili twakwambia wazi, kwa sababu sisi kama wamiji hatuwezi kubali namna hii bosi. Mbona wengine umeapishwa, mbona Babangida hajaapishwa na Wepukhulu waziri wa michezo? Kwa hiyo ndugu yetu gavana, kama kweli wewe ni mchapakazi, basi kwa nini kina Babangida wasiapishwe? Na uliweka kwa Kenya Gazette, hawa ni mawaziri wataka kuapishwa, mpaka kesho hawajaapishwa. Vipi PR hizi bosi? Pili, ndugu zangu, mimi nasikitika sana na hatimiliki zilizotolewa ndani ya Jomvu. Waliopata hatimiliki ni mabwenyenye, hakuna mtu wa shida aliyepata hizi hatimiliki, mheshimiwa gavana. Kwa hiyo mheshimiwa gavana, lazima utetee wanyonge, sio wenye nacho. Hii ndio twayakataa sisi mheshimiwa gavana. Kitu chengine, kuna hatari kubwa sana ndani ya Mombasa, jua watu hawajapima masala ambayo yako. Naona watu kweli, mama Zamzam hakuna kazi amefanya, ni kweli amepeana magodoro na mablanketi kama Mombasa inawaka moto, lakini siasa alionayo mama Zamzam na hawa women rep wanaotaka, mimi huona mama Zamzam, mimi naona kwa ndani mama Zamzam mkifanya mchezo atarudi kwa women rep wa Mombasa County, kwa sababu hata huyu Ashu hatumuoni ground, hatumuoni Ashu. Sasa mama Zamzam anatanua, huenda akachukua hiki kiti mama Zamzam. Mimi nawaambia nyinyi wana mzaa, lakini mimi nawaambia kama hamtakuwa wakombozi ambao wakajitokeza kikweli kweli, basi mama Zamzam hiki kiti atakichukua tena, atakichukua mapema mama Zamzam, mimi nawaambia, kwa sababu mimi naona hakuna mpinzani ambaye atampiku mama Zamzam, sioni. Leo mimi nawaambia wazi, kama kweli kuna strategy ya mtu ambaye atamwondoa mama Zamzam, basi ajitokeze wazi kwa huyu ndio mtetezi wa women rep ndani ya Mombasa County ni nani? Sijaona mimi mwanamke ambaye amejitokeza wazi kumpinga mama Zamzam. Mimi naona tu majitokeza tu, oh mama big elephant, sijui nani. Mimi nawaambia huyu mama amejipanga. Kwa taka na mtu sawa sawa na strategy. Mimi nawaambia mkikosa mtu akikweli kweli, basi mama Zamzam atakichukua hichi kiti na mapema. Mimi nawaambia kweli ndugu zangu, mtakuja nikumbuka. Kitu chengine, ma MCAs ndani ya Mombasa County, angalieni hali za barabara ambazo ziko. Mheshimiwa Dan Manyala, Mwembe tayari kuna tisha. Mheshimiwa Dan Manyala, barabara hata majengo nawaambia ni mbaya, tumekuwa Kongo Mheshimiwa Governor. Kwa hivyo kuna wajibu Waziri wako Dan Manyala, hizi barabara kuzikarabati hali ni mbaya. Mheshimiwa Gavana, barabara tukisema oh, mwamkosoa tutakwambia leo masuala ya ardhi, Waziri Amado, ni swala tata mno, lakini ukisema nataka mtu mwenye akili. Sasa vipi hujapunguza haya matatizo Amado? Kama kweli wewe ni waziri wa ardhi, mbona ukai chini na wenye ardhi tukajua matatizo unaondoa? Lakini ukijajua majukwaa yao yataka akili. Akili. Akili ya nini kucheza ngoma wewe Amado? Wacheza pachanga. Hii haiendi hivyo boss. Sisi haja yetu ni ardhi, hata kama ni za wenyewe, basi mkae nao mtatue matatizo. Lakini sio pang'ang'a boss. Safari hakuna pang'ang'a. Safari hii tunataka utenda kazi, Mheshimiwa Amado. Kama ni mchezo, nyinyi mtakwenda one time boss, mimi nakwambia. Mtakwenda one time, mimi nakwambia. Lazima muwajibikie raia. Haya ndio matatizo ambayo sitayakemea ndani ya Mombasa. Kitu chingine ndugu zangu ni Rais William Ruto. Yale anayofanya si kampeni, bali sisi tunasema ni kuhonga wananchi, walimu, kuna madaktari nao wanagoma. Mbona huwaiti hao? Kuna makampuni mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Riggy G anakuweka tumbo joto. Na mimi namwambia Mheshimiwa Riggy G, lazima usanye kura uzilete umletee Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwa sababu mliwahi kukaa chini mkasema kila mmoja atafute kura, na hii ndiyo kazi ambayo tunaitaka sisi Mheshimiwa Riggy G, kwamba Rais William Ruto uwe ni rais wa muhula mmoja, historia tuiandike ndani ya nchi ya Kenya. Na rais ambaye tunaomba inshallah 2027 ambaye akalia madaraka ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hakuna shaka Mheshimiwa Kalonzo ndio atakuwa president wa Republic of Kenya, kwa sababu matatizo haya rais, leo matibabu ni tabu. Rais, watoto mpaka leo waregeshwa nyumbani, hakuna karo. Rais, elimu gani unatuwekea kwa vijana wetu? Leo kama wazazi wanalia, wewe watuambia uchumi umepanda. Uchumi umepanda uko wapi? Uchumi uko wapi Mheshimiwa Rais? Uchumi kupanda ni watu kuja State House kuchukua chai yao. Leo vijana wanahangaika, ungefungua makampuni ndani ya nchi ya Kenya, vijana wakapata ajira, hii pressure ingepungua. Lakini leo hakuna kazi, kazi ya watu waje State House wakichukua pesa. Hii haiendi hivyo boss, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo raia wanahitaji huduma na nyenzo za kujifanikisha maisha yao, lakini leo maisha ya kuja State House na kuchukua pesa ndio yale Mheshimiwa Rigathi Gachagua alituambia State House kuna makontena ya pesa, ndio twashuhudia sasa. Kitu chingine tunawaambia wananchi wa Jomvu na wananchi wa Mvita, lazima tuwe na mabadiliko kikweli kweli ndani ya Mvita kwanza. Leo huyu mbunge ataikana ende nyumbani mapema Boy Scout, kwa sababu sioni kazi anayofanya Boy Scout, sioni mimi Boy Scout. Leo kama wavuvi wanalia ndani ya Mvita, nyenzo za kazi hamna. Jomvu vijana pia wanahangaika, ndio kaona Mheshimiwa Omar Mwinyi bana analalamika. Lakini mimi nawaambia ndugu zanguni, bunge la Changamwe kuna mkorogano mkubwa sana. Hili bunge linaloitwa bunge la Mheshimiwa Fadhili, kuna mkorogano leo mpaka vitu vinavyokalia vimeandikwa Fadhili. Sasa hili bunge ni la Fadhili, ni bunge la kisiasa. Na mimi namwambia Mheshimiwa Fadhili, yale mambo uliyoyapata pale Bomu na Mheshimiwa Omar Mwinyi bado na Changamwe bado, kwa sababu wale uliowaamini katika bunge hili la wananchi wenyewe wanatatiza raia. Leo watu wanakuambia hapa ni mahali pa Fadhili. Fadhili uko na bunge la kisiasa, basi wewe kama bunge la kisiasa njoo katika bunge. Hao uliowaweka hao ni vichuzi wako. Hawa hawana siasa ya asubuhi wala usiku katika bunge la wananchi. Hawana siasa ya asubuhi wala usiku. Ukisema jambo, ukikosoa kaunti, waambia oh, hili bunge la Mheshimiwa Gavana na Fadhili. Watu wanapigania haki, hawapiganii gavana. Gavana twamkosoa afanye masala, tunamkosoa Fadhili, lakini leo kumbe ni bunge la Changamwe, ni bunge la Fadhili na Mheshimiwa Gavana. Basi tunakwambia gavana, hata pale ulikuja wakati wa pikipiki na fedha, pikipiki ni la mtu binafsi. Sasa pesa, kuna mkorogano wa pesa katika bunge la Changamwe, Mheshimiwa Gavana. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Fadhili, kama mambo ni hayo, mimi sidhani kama Changamwe utatoboa Mheshimiwa Fadhili. Sidhani. Wewe rudi kwa MCA boss. Rudi kwa MCA ama uende nyumbani.
Kama ni hao vijuzi wako katika bunge la Changamwe, failure Mheshimiwa Fadhili. Mimi nakwambia Mheshimiwa Fadhili, kinachokuponza mtu hata tukamwambia ili bunge si la Fadhili, ukija akiona vile viti akwambia Mheshimiwa Fadhili wala Fadhili. Kwa hiyo fanya siasa yako, lakini si siasa ya bunge. Shukran sana ndugu zangu.